Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Sauti ya Tumaini, karibu sana katika kipindi chetu, kipindi pendwa, kipindi kizuri ambacho kwa kweli kinakuijia muda huu na masaa kama haya. Mungu wa mbingu na nchi aendelee kuwabariki sana, na hasa wale ambao mmetoa maisha yenu kutenga muda kuingia katika semina. Kipindi cha Tumaini huwa nakiita ni semina, wala sio mahubiri, ni semina ambayo kwa kweli tunajifunza mambo mengi kujua, na kusudi letu kubwa katika mwaka huu ni kuyafikia yale ambayo ni malengo yetu tuliyoyatarajia. Na kazi yetu sisi Radio Uhai ni kukuonyesha njia uweze kuyafikia yale ambayo umeyakusudia wewe katika maisha yako. Hii ndio sababu nafundisha lile somo la imani. Imani ni kuwa na hakika kabisa. Unakuwa na hakika ya kwamba nitayafikia malengo yangu. Na katika imani ni lazima uishi kwa imani, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakakusumbua, yakaleta shida kabisa, yakakuchanganya. Lakini ukiishi kwa imani huwezi kusitasita katika yale unayoyafanya. Mungu wa mbingu na nchi aendelee kukubariki sana. Katika sehemu ya 15 nilizungumza sentensi moja nikasema, katika imani ni lazima ujue wazi kuwa maisha yako yote na mafanikio yako yote yako mikononi mwa Yesu. Tulisoma sana ile Injili ya Yohana, na ndio nikasema sababu ya Yesu kusema kwamba bila yeye mwanadamu hawezi kufanya kitu chochote. Na leo tunaingia jambo lile la 16. Jambo la 16 linalosema kwamba katika imani epuka kutenda dhambi. Epuka kutenda dhambi. Na mara nyingi tumefika mahali kwa sababu tumesongwa na matatizo, tumesongwa na mambo mbalimbali, tumefika mahali tumetenda dhambi. Tunaposema kwamba epuka kutenda dhambi, tuna maana gani? Tuna maana ya kwamba epuka kumwasi Mungu. Maana dhambi ni uasi, ni kuasi, ni kukataa mpango wa Mungu ukajitengenezea mpango wa kwako. Na mara nyingi nasema hii ndiyo iliyofanyika katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3. Ukisoma utaona ya kwamba Adam na Eva walikataa mpango wa Mungu, wakaasi. Ndio sababu tunaona matokeo mabaya, kwa sababu Biblia inasema hivi, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakati Mungu alikuwa ameshawaambia kwamba matunda yote ya bustani mwaweza kula, isipokuwa msiguse, msile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akawaambia siku mtakayokula mtakufa hakika. Hili lilikuwa ni neno la Mungu. Yaani lilikuwa ni neno ambalo lilikuwa wazi sana, wala Mungu hakuwaficha chochote. Aliwaambia siku mtakayokula, siku ambayo mtakula mtakufa hakika. Lakini tunasoma katika vifungu ambavyo nimezisoma, Adam na Eva walipoona ule mti wafaa kwa chakula, wakachuma matunda yake wakala. Kwa maneno mengine, waliasi neno la Mungu. Mtakufa. Haya yalikuwa ni maneno ya Mungu makali. Mtakufa. Siku tu mtakayokula mtakufa hakika. Kwa hiyo ukisoma maneno kama haya Unagundua kwamba ili ufikie malengo yako, ili ufikie yale uliyoyatarajia, ni lazima uepuke dhambi. Na hii ninaisisitiza sana. Imeandika maneno machache lakini yana maana sana, na ya kwamba ukitaka kuyafikia malengo yako kabisa ni lazima uepuke. Na mimi huwa nasema Mungu kila mahali ana mipaka. Ndio sababu inasema ukisoma ile Mwanzo sura ya 2, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti uliotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo hii miti iliwekwa na Mungu, na kwa sababu Mungu aliiweka, akaweka na sheria zake. Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, mstari ule wa 16, matunda ya kila mti wa bustani mwaweza kula. Yaani mko huru kula matunda yote ya bustani, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula wewe mwanadamu matunda ya mti huo utakufa hakika. Sura ya 3 tunasoma ya kwamba mwanamke alipoona ya kuwa ule mti aliokatazwa wafaa kwa chakula, wakati Mungu alikataa, unatamanika wakati Mungu alikataa, alitwaa katika matunda yake akala. Kwa maneno mengine, tunaposema epuka dhambi, maana yake epuka kumwasi Mungu. Hii ndiyo sababu kubwa niliyokuambia ya kwamba Mungu ni mwema, ni mwaminifu. Dhambi ameziweka wazi mapema. Kwa nini tuepuke dhambi? Biblia inasema hivi, mwenye dhambi hawezi kufanikiwa. Mtu anayemwasi Mungu hawezi akafanikiwa. Hii ndio sababu tunakwambia, ninakufundisha siku ya leo, fika mahali iogope dhambi kama watu walivyoogopa ukoma. Epuka dhambi kama watu walivyoepuka ukoma, kwa sababu dhambi inaua na huwezi kufanikiwa. Ukisoma Methali 28 mstari ule wa 13 unasema hivi, afichaye dhambi hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Chukua ile sentensi ya kwanza ya mstari huu A, afichaye dhambi hatafanikiwa. Na kama unapenda dhambi, unapenda kumwasi Mungu, umeshaamua kumwasi Mungu, hutafanikiwa. Na ninasema hata kama una mali nyingi, una majumba, una magari, ikiwa unamwasi Mungu hutakaa kwa amani, kwa sababu mali zitakutawala na kukuongoza, na matokeo hayo utatenda kwa kufuata mali, sio kwa kumfuata Mungu. Yawezekana kabisa ninapoongea na wewe una nyumba nzuri, Una makochi, una kila kitu, una gari, una mshahara mzuri, lakini fikiri kidogo, je, unaishi kwa amani? Mtu mmoja akaniambia hivi, mchungaji, unapohubiri dhambi huwa sielewi. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu inaonekana wale ambao wamemwasi Mungu wana maisha mazuri kuliko wale waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nikasema hivi, kwa macho unawaona hivyo. Kwa macho unawaona hivyo kwamba wana mali, wana maisha mazuri, lakini nikamwambia hivi, kama ungekaa kwenye nyumba zao ungejua kilio chao. Nimeorodhesha mambo machache yanayosababishwa na dhambi. Kitu cha kwanza ndicho hiki nakisema, huwezi kufanikiwa. Huwezi ukafanikiwa. Huwezi ukafanikiwa. Huwezi kuishi kwa amani, huwezi kuishi kwa furaha, huwezi kuishi na mke wako au mume wako mmeelewana, kwa sababu mali zitawatenganisha. Huwezi kufanikiwa na kuwa na familia yenye mfumo mzuri. Sisemi kwamba kuwa na mali ni vibaya, usinielewe hivyo. Kuwa na mali ni vizuri kabisa, lakini swali, hizi mali zimekaa katika mfumo wa Mungu? Zimekaa katika mpango wa Mungu? Mafanikio yako yatakuwa na maana mbele za Bwana. Jambo la kwanza, mtu mwenye dhambi hawezi kufanikiwa, hawezi kuishi kwa amani, hawezi kufika mahali akamfuata Mungu kikamilifu. Mara nyingi atashawishiwa kutenda yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, dhambi inaua. Unahitaji kujua, mtakatifu wa Bwana, kwamba dhambi huwa inaua. Dhambi inaua. Na hii wala sio kwamba ni kitu ambacho kimejificha. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 13. Ukisoma mstari kuanzia wa 13, kitabu cha Mwanzo sura ya 13, ukaanza na mstari ule wa 13, Biblia inasema, lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Hao watu wa Sodoma na Gomora walikuwa watu wenye kufanya dhambi nyingi sana. Na maana yake walikuwa wakimwasi Mungu mara nyingi sana. Bwana sasa akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini, wa kusini na mashariki na wa magharibi. Maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya ardhi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya ardhi, uzao wako nao utahesabika. Biblia inasema, ondoka sasa ukatembee nchi yote katika mapana na marefu yake, maana nimekupa wewe. Basi Abrahamu akajongeza hema yake, akakaa kwenye mialo ya Mamre. Nayo Biblia inasema nayo hii. Basi Abrahamu akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialo ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko, akamwabudu.
Ukisoma utaona hawa walikuwa wanafanya dhambi mara nyingi sana. Lakini ukisoma ukaendelea kuona, utajikuta Mungu anachukia, anawaza atafanyaje. Alipoangalia kaona, mbona hii dunia ni mbaya? Mbona dunia ni kama imeharibika sana? Mbona dunia kama haina kunitii mimi? Mungu akaamua kuiteketeza Sodoma. Ndio sababu unasoma Sodoma na Gomora iliteketezwa kwa sababu walikuwa wanafanya dhambi nyingi sana. Walimwasi Mungu mara nyingi sana. Hawakutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na mara nyingi katika dunia hii tunafika mahali tunashindwa kuyafikia yale tuliyoyakusudia kwa sababu ya dhambi tunazozitenda, kwa sababu ya dhambi zinazotuongoza, kwa sababu ya dhambi zinazotufunga. Leo nakufundisha ili ufikie malengo yako katika imani. Epuka kutenda dhambi. Epuka kumwasi Mungu. Ukisoma ile Mwanzo 18 utagundua maafa ya Sodoma na Gomora yanatokana na ile dhambi. Kwa sababu katika sura ile ya 13 anasema, lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Ukisoma sura ya 18 ya kitabu cha Mwanzo, Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana. Unaona? Kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi. Nimechoka. Na dhambi zao zimeongezeka sana. Basi nitashuka. Anasema Mungu mwenyewe. Basi nitashuka sasa nione kama wanayoyatenda ni kiasi cha kilio kilichoniijia, na kama sivyo nitajua. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anasema ngoja nishuke nikaone, nikajionee mimi mwenyewe. Na kweli Mungu alishuka. Tunasoma Sodoma na Gomora ikateketezwa. Na ndio sababu na kuepuka, na ndio maana nakufundisha uepuke dhambi. Uepuke dhambi ili uyafikie malengo yako. Unaposoma vizuri katika historia ya Sodoma na Gomora, hii ndio sababu Lutu aliondolewa. Kwa sababu ukisoma ile sura ya 19 mstari wa 14, Mungu alimwambia aondoke. Lutu akatoka akasema na wakweze walio waposa binti zake, akasema ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Lutu alijaribu kuokoa hata ndugu zake akina baba mkwe, lakini hawakumjali, walipenda dhambi, hawakutoka. Ndio Biblia inasema hata alfajiri ndipo malaika akamuhimiza Lutu akisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako, usikae. Maana yake unashughulika na wakwe zako, wanapenda dhambi. Usikawie, ondoka. Anamwambia jiponye nafsi yako, wala usitazame nyuma. Mungu anamwambia. Lutu alipoondoka, Sodoma na Gomora iliisha. Ndio maana kwambia kwamba mtu atendaye dhambi hatafanikiwa, lakini dhambi inaua. Lakini pia dhambi husababisha magonjwa. Dhambi huwa inasababisha magonjwa. Ukisoma Mathayo ile sura ya 9 utaona kwamba dhambi inasababisha magonjwa. Magonjwa mengine hayatokani na mwili. Dhambi mara nyingi huwa inasababisha magonjwa. Mimi nashangaa watu wanaposema kwamba haya magonjwa ni ya kawaida. Sio ya kawaida. Magonjwa mengine yanasababishwa na dhambi. Fika mahali uwe na imani ya kushinda dhambi. Ukisoma sura ya 9 mstari wa 2, Mathayo sura ya 9 mstari wa 2, utasoma maneno haya yafuatayo. Tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Ina maana magonjwa ya huyu aliyebebwa akapelekwa kwa Yesu yalisababishwa na dhambi, kwa sababu Yesu asemi toka magonjwa pona, anasema umesamehewa dhambi zako. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine yanayosababishwa na dhambi, na magonjwa mengi kabisa tulionayo na umaskini mwingi kabisa tulionao unasababishwa na dhambi. Dhambi mara nyingi imesababisha mateso kwenye familia. Familia nyingi zimekuwa maskini kwa sababu ya dhambi zilizomo ndani ya familia ile. Hii ndiyo sababu utaona mara nyingi watu wengi sana ambao wanajaribu kutoka katika dhambi wanashindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi pengine ni ya ukoo. Kwani hujawahi kusikia mtu anasema ugonjwa huu uliomuua mtoto huyu ni kama ule uliomuua baba yake au babu yake? Hujawahi kusikia? Wewe unanisikiliza? Wanasema matatizo haya alionayo huyu ni kama yalivyokuwa na babu yake kabisa, maana hata babu yake alikuwa anateseka hivi hivi mpaka akafa. Hujawahi kusikia? Wengine wanasemaga huyu hata hazai kwa sababu hata mama yake naye mpaka alikunywa mitishamba ndipo akazaa. Hujawahi kusikia? Kwa hiyo ina maana tatizo la ugumba sio kana kwamba ni la kwake, ila limesababishwa na dhambi iliyomo kwenye ukoo ule. Hujawahi kusikia kwamba huyu naye, unajua, mfano mimi wanapingana sana, wanasemaga unajua huyu babu yake alikuwa na TB na yeye naona kifua kinamsumbua sana, labda na yeye ana TB kama vile babu yake alivyokuwa. Hujawahi kusikia?
Yesu anasema kwamba anamwambia yule mgonjwa. Kuna watu walikuwa wamembeba wakamleta kwa Yesu, tena amembeba kwenye kitanda. Naye Yesu alipoiona imani yao sasa, akamwambia yule mwenye kupoza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Alipopona, Yesu alichotaka wajifunze waliomleta ambao ni ndugu zake kwamba ugonjwa wa huyu umesababishwa na dhambi iliyomo katika ukoo wao, wala sio kitu kingine. Kwa hiyo mimi nataka nikueleze ya kwamba lazima ufike mahali uepuke dhambi, kwa sababu dhambi inaweza kutesa familia yako maisha yako yote. Dhambi inaua, huwezi kufanikiwa, lakini dhambi pia inasababisha magonjwa mengi. Sio kwamba kila ugonjwa, wengine wanasema mimi nimezoea, umekuwa ugonjwa wangu. Sio kweli. Unapokiri hivyo, maana yake ni kwamba utaishi kwa mfumo huo. Dhambi ni mbaya sana. Dhambi imewafanya watu wengi wasifikie malengo yao. Wengine wamekufa maskini kabisa ya kutupwa. Wengine wana mali lakini hawalali kwa sababu ya dhambi zilizomo katika maisha yao. Dhambi ni mbaya sana. Mtu mmoja, kisoma Injili ya Yohana utaona sura ile ya 5. Biblia inasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethsaida, nayo ilikuwa na matao matano. Ndani ya hayo, yani matao hayo, wali jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala mahali pale, vipofu na viwete na waliopooza walikuwa wakingoja maji yachemke. Ukisoma vizuri na tafasiri mbalimbali, sehemu hii ilikuwa imewekwa kwa mila na desturi. Na wakati Yesu amezaliwa alilikuta lilikuwepo, na watu wengi walikuwa wanakwenda mahali pale. Na walipokuwa wanakwenda mahali pale, walikuwa na masharti kwamba kila siku anaponywa mtu anayekuwa wa kwanza kuingia. Kwa hiyo palikuwa na msongamano mkubwa sana, kama watu wanavyoweza kufanya misongamano kwa waganga wa kienyeji na wanafata masharti yao. Ndivyo ilivyokuwa mahali hapa. Biblia inasema jamii kubwa ya wagonjwa walikuwepo mahali pale, wamelala, wanaorozeshwa waliokuwepo pale, vipofu walikuwepo pale, viwete walikuwepo pale, na wale ambao wamepata stroke, yani wamepooza miili yao, walikuwa wakingoja maji. Biblia inasema kwa maana kuna wakati ambapo malaika alikuwa anashuka anaingia kwenye maji katika lile birika akayatibua yale maji. Halafu yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa aliponywa ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Tegemeo la hapa sio yule malaika, tegemeo la hapa yalikuwa yale maji.
Lazima unaposoma Biblia ujue maji yalipotibuka, sio walimuona malaika watu. Walikimbilia kwenye maji. Sio kwamba walimkimbilia malaika, walikimbilia kwenye maji. Yule aliyekuwa wa kwanza tu kuwekwa mule kwenye maji alipona, na wengine wanasubiri. Kwa maana imani ya watu wa mahali pale ilikuwa inategemea yale maji. Mungu alikuwa anawaangalia tu. Maana Biblia inasema kwamba wakati wa ujinga Mungu anaweza akakuacha tu. Nazungumzia jambo lingine kwamba mara nyingi dhambi inaweza kusababisha magonjwa. Dhambi inapokuwepo inaweza ikasababisha magonjwa makubwa. Sasa Biblia inasema malaika aliposhuka, aliyekuwa wa kwanza alipona. Kwa maana nyingine watu wakaweka imani sana katika maji. Sasa Mungu akawa anatafuta njia ya kulifunga lile bwawa, ya lile tao, alifunge lisionekane, kwa sababu watu waliasi, hawakumtazama Mungu tena, walitazama maji. Kama watu walivyoasi sasa, wengine wanatazama mafuta na wengine wanatazama maji na wengine wanatazama miti. Kwa hiyo waliposhuka mahali pale, wala hawakumwona malaika. Sasa palikuwa na mtu ambaye amekuwa mgonjwa, hawezi kabisa, muda wa miaka 38, na yeye akapelekwa mahali pale. Yesu, Mungu anawatazama watu kama anavyotutazama sisi. Sasa Mungu anapanga, nitalifungaje hilo bwawa? Nitafungaje hilo birika? Biblia inasema palikuwa na sikukuu ya Wayahudi sasa. Na Yesu sasa akaondoka kwenda kwenye sikukuu ile ya Wayahudi. Lakini ikabidi sasa apitie pale kwenye birika. Amepanga, amenuia kulifunga lile birika lisiendelee kuwatesa watu, lisiendelee kuwadanganya watu, watu wasiendelee kutegemea maji, watu wasiendelee kutegemea kitu chochote. Yesu akaamua kwenda kufunga hiyo biashara. Na kwa bahati nzuri kabisa alikuwepo mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa miaka 38. Siku lilipofungwa lile birika, Biblia inasema Yesu alipoona huyu mtu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kuniweka kwenye maji. Unaona? Sina mtu wa kuniweka kwenye birika. Malaika, maji yanapotibuliwa, tena asemi malaika, yani maji yanapochemka, kuna watu ambao wana ndugu zao huwa wanakuja, alafu wanawaweka mbele yangu, wanapona, mimi nabaki hapa. Ndio sababu umenikuta na mimi nipo. Na yawezekana walikuwa na saa maalum za kuponywa, kwa sababu inaonekana Yesu alipofika mahali hapa alimkuta peke yake, yeye ameachwa pale, hana tegemeo, hana tumaini. Yawezekana hata wewe unayenisikiliza leo umeachwa na ndugu zako, huna tegemeo, huna hata tumaini lolote. Leo nakuletea tumaini jipya. Sasa Yesu hakusikiliza habari za maji, hakusikiliza habari za mtu mwingine. Akamwambia, simama, jitwike godoro lako, ondoka hapa, nenda. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake Akaenda, na ilikuwa siku ya Sabato. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, kwa nini umejitwika godoro? Kwa nini hujakaa nyumbani wewe? Yule mtu aliyeponywa akasema, kuna mtu aliniambia jitwike godoro lako uende. Sasa Biblia inasema, lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga ameenda, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo matukio hayo makubwa makubwa hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu. Kwa maana nyingine, huyu alikuwa mtu wa dini, amekaa na magonjwa yake kwenye dini hiyo, amekaa na mateso yake, amekaa kwenye shida, amekaa kwenye magonjwa, lakini hakumjua hata Yesu. Ndivyo Biblia inavyoshuhudia kabisa. Yesu alipomkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima. Angalia sana, umepona. Uwe makini, usitende dhambi tena. Kwa maana nyingine, ugonjwa wake ulisababishwa na dhambi alizokuwa akizifanya. Yesu anamwambia uwe makini sana, angalia, ukumbuke umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata lililo baya zaidi ya hili. Mstari wa 14, angalia sana, uwe makini, usitende dhambi tena. Ukitenda, maana yake utapata makubwa zaidi kuliko hayo uliyokuwa nayo haya magonjwa. Ndio sababu nakufundisha katika imani, epuka kutenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kufanikiwa. Sababu ya pili, dhambi inaua, dhambi inaleta magonjwa. Dhambi zinasababisha magonjwa. Dhambi inaondoa amani. Dhambi inakufanya wewe usiwe na thamani. Leo tunakufa, leo tunateketea, leo tunalia kwa sababu ya Adamu na Eva. Dhambi, uasi ulisababisha kifo, ukasababisha na magonjwa tulionayo. Kwa maana hiyo, magonjwa tulionayo sio ya kwetu, yalisababishwa na dhambi. Epuka kutenda dhambi. Na mimi nakwambia, ukiwa unatenda dhambi, yatakupata mambo mengine magumu kuliko hayo ulio nayo. Biblia inaniambia dhambi ni hatari. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi kwamba ni Yesu aliyenifanya kuwa mzima. Birika halikuendelea tena mahali pale. Wayahudi waliposikia hivyo wakamchukia Yesu. Kwa nini? Biblia inasema kwa sababu aliponya mtu siku ya Sabato. Sasa unajiuliza maswali kwamba shida ya Yesu ilikuwa ni nini? Lakini ndivyo ilivyo, mtu aliyemwasi Mungu, mwenye dini, Huwa haangalii mema. Unajua maana yake ni nini? Wanaanza kufikiri sasa mapato yamepungua kwenye masinagogi yao, kwa sababu si watu sasa watatoka waende kwa Yesu, kwa sababu wanaona anatenda mema katika siku ya Sabato. Na mtu mwenye dini yeyote ni kawaida yake kuchukia anapoona washiriki wanahama. Mtu yeyote, kwa sababu hawataki watu, wanataka wabaki na matatizo yao, wasifunguliwe, wabaki na shida zao, huku wakitoa zaka na sadaka zao. Yesu wakaendelea kumchukia. Sasa siku moja Yesu akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami nazitenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuvunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu kuwa baba yake, akajifanya sawasawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo anamuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendao mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humuonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamuonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Ndio sababu mnashangaa. Kama Mungu anavyowafufua wafu, mwana naye atawafufua wafu hivyo hivyo. Epuka dhambi. Dhambi inaua. Dhambi inaua kimwili na kiroho. Dhambi inakufanya usifikie malengo yako. Dhambi inaleta magonjwa pia. Na kwa sababu ya dhambi, ndiyo sababu Yesu alikuja duniani. Kwa sababu ya dhambi, ndiyo sababu Yesu alikuja duniani, ili nguvu ya dhambi iishe kwa watu wanaomtegemea Kristo. Hii ndiyo sababu ukisoma Injili ya Mathayo sura ile ya kwanza, Injili ya Mathayo sura ya kwanza, ukasoma ule mstari wa 21, Biblia inasema malaika anamwambia Mariamu, malaika anamwambia Yusufu, malaika akauambia ulimwengu. Yusufu wakati amekuwa na mashaka, maandiko haya yanaandikwa kwa sababu Yusufu mwana wa Daudi ana hofu kubwa, akayaandika katika ulimwengu, akayasikia na Mariamu akiwa ametulia. Yusufu anaambiwa hivi, na leo na sisi tunaambiwa hivi, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, na ndivyo tunavyomwita. Maana yake ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Yesu maana yake ni kwamba ni Mwokozi, ni mtu anayeweza kumtoa mtu kwenye mateso, kwenye magonjwa. Yesu ndiye anayeweza mtu kumwondolea laana. Nilizungumza katika somo lililopita, Yesu ndiye anayeweza kumwondolea mtu mateso. Nilizungumza haya mambo yote. Ana mamlaka ya kuponya, ana mamlaka ya kubariki, ana mamlaka ya kuondoa laana, ana mamlaka ya kuwafungua watu, ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Nilisema sana, na kwa sababu hiyo nakwambia leo, epuka kutenda dhambi.
Kwa nini? Hutayafikia malengo yako, utakufa, utakuwa na magonjwa yasiyo na sababu. Dhambi ni mbaya. Hii ndiyo sababu Paulo akawaandikia Wakolosai. Ni kifungu changu cha mwisho hiki. Kasema maneno magumu sana. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12. Anasema mnapaswa kumshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Anaambia Wakolosai waliookoka, mnahitaji kumshukuru Mungu tu aliyewastahilisha. Maana yake sisi hatukustahili, kupitia Yesu Kristo tukastahilishwa, tukafanywa kuwa watu wa thamani tuliokuwa sio, hatuna thamani. Yesu akatufanya kuwa watu wenye thamani, watu tuliokuwa hatuna thamani. Yesu akatufanya tuwe na thamani ya kuitwa watakatifu. Biblia inasema naye huyo Yesu alitukomboa katika nguvu za giza. Naye huyo Yesu alitukomboa katika nguvu za giza, akatukomboa kutokufikia mafanikio yetu, akatufanya tuyafikie yale malengo yetu, akatuondolea maafa yasiyo na sababu, akatuondolea magonjwa yasiyo na sababu. Biblia inasema akatukomboa, maana yake akatuhamisha katika nguvu za giza, akatuhamisha katika dhambi. Yesu ametuhamisha katika uasi, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya! Umehamishwa. Unahitaji kuepuka kutenda dhambi. Binti yangu unayenisikiliza, unahitaji kuepuka kufanya uasherati kila mara na wavulana, utashindwa kuyafikia mafanikio yako. Baba uliyeoa, unahitaji kuepuka dhambi ya uzinzi, itakufanya usifikie malengo yako, utapata magonjwa yasiyo na sababu. Mama unayefanya uzinzi, unahitaji, we umeolewa, unahitaji kujiepusha na uzinzi kwa sababu utapata magonjwa yasiyo na sababu. Vijana mnaonisikiliza, acheni uasherati, kulala na wanaume kabla ya kuolewa, mtapata magonjwa yasiyo na sababu kwa sababu ya dhambi. Acheni dhambi za uzinzi na uasherati, acheni dhambi za wivu, acheni dhambi. Watakatifu wa Bwana, tokeni mkatengwe na dhambi, utayafikia malengo yako. Biblia inasema akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari wa 14, katika yeye Yesu yani tuna ukombozi. Katika yeye tumekombolewa, tumetolewa, tumeondolewa katika shida. Kupitia jina la Yesu Kristo tumeondolewa. Tunaweza kuyafikia malengo yetu tuliyoyatarajia. Tuna uwezo kabisa wa kufikia baraka. Tuna uwezo kabisa, hatutakufa tena kwa dhambi.
Tutakufa tumemaliza kazi ya Mungu duniani.